Hajajaza. Kiingilio 3,000 uwanja hajajaza. Njoo kesho sisi mtuone. Kiingilio 5,000 kesho tunajaa uwanjani, tunajaza. Tunapasua. It capacity. The it capacity. Njoo, njoo.
Waandishi nimeona, waandishi nimeona, waandishi nimeona sasa hivi ya moto moto sasa hivi.
Fabio umeliona? Fabio umeliona? Fabio umeliona?
Waandishi nimeona sasa hivi tena ya moto moto.
Umeona nini?
Digidi yake tanua kapitisha tobo. Digidi yake tanua kapitisha tobo. Nimeona sasa hivi natoka ndani huko.
Watani zenu mechi ya tatu mfululizo wanapoteza.
Ndio, watapoteza sana. Na mimi nawaambia mashabiki wa Yanga popote walipo, mashabiki wa Yanga popote walipo, wasidanganywe na msemaji wao. Mashabiki wa Yanga wasidanganywe na msemaji wao. Waseme ukweli kwamba timu ni mbovu. Watakashifu kila kiwanja, watahama kila kiwanja. Leo hii uwanja wa Azam wameukashifu mpaka wateja kwenye kiwanja cha Azam hamna. Tunaelewa? Haya, leo hii Taifa wanasemaje? Na hapa akiukashifu uwanja huu tunamfunga.
Ndio.
Ally Kamwe huu uwanja akiukashifu kwa namna yote tunamfunga.
Ndio.
Inaonekana mashabiki wa Yanga wamezuia sabu ambayo kocha alitaka kuifanya isifanyike. Ina maana mashabiki wa Yanga wanajua kuliko kocha.
Wamechanganyikiwa changa wa Yanga wote. Yaani Yanga wote wamechanganyikiwa. Kila mwana Yanga amechanganyikiwa, kuanzia kocha kachanganyikiwa, zibakia ndevu tu kocha. Ashapagawa tayari. Engineer ndio aelewe, zibakia pala tu. Mashabiki kama wanakimbia kimbia wengine hawaeleweki kutoka wapi. Washapagawa tayari.
Unafikiri Yanga Africans wanakwama wapi hasa?
Yanga kwa mapi? Timu ni mbovu, timu imeshuka kiwango. Timu ya Yanga mashabiki inatakiwa wachezaji wa Yanga baadhi yao wabovu, baadhi yao wameshuka viwango. Shida tupu.